Wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda. Ndiye mwenye mamlaka na nguvu mbinguni na duniani. Ndiye mwenye mamlaka na nguvu mbinguni na duniani. Alikuwepo yeye tangu mwanzo na sasa na hata milele. Alikuwepo yeye tangu mwanzo na sasa na hata milele. Palikuwepo mamlaka za kifalme, tawala za kifalme, zikapita zote, ni kweli zilipita zote, hakika zitapita zote. Palikuwepo mamlaka za kifalme, tawala za kifalme, zikapita zote, ni kweli zilipita zote, hakika zitapita zote. Lakini Simba wa Yuda alikuwepo yeye tangu hapo mwanzo, atakuwepo milele hata milele. Ana upendo kwa kila lugha, jamaa, atazikusanya hata kabila za watu, za watu. Palikuwepo mamlaka za kifalme, tawala za kifalme, zikapita zote, ni kweli zilipita zote, hakika zitapita zote. Palikuwepo mamlaka za kifalme, tawala za kifalme, zikapita zote, ni kweli zilipita zote, hakika zitapita zote. Lakini Simba wa Yuda alikuwepo yeye tangu hapo mwanzo, atakuwepo milele hata milele. Ana upendo kwa kila lugha, jamaa, atazikusanya hata kabila za watu, za watu.
Ni kitambo,
Kitambo kidogo tutashuhudia ujio wake Yesu atakapokomesha falme zote za dunia hii, ndipo atakapokusimamisha ufalme wa milele, amani milele na furaha milele.
ni kitambo.
Kitambo kidogo tutashuhudia ujio wake Yesu atakapokomesha falme zote za dunia hii, ndipo atakapokusimamisha ufalme wa milele, amani milele na furaha milele. Tunamtangaza Mfalume Yesu, ndiye ajaye, ndiye ajaye. Dunia yote itastaajabu ujio wake, ujio wake. Dunia yote itaangazwa kwa utukufu wake. Ndiye Bwana, Bwana wa harusi. Tunamtangaza Mfalume Yesu, ndiye ajaye, ndiye ajaye. Dunia yote itastaajabu ujio wake, ujio wake. Dunia yote itaangazwa kwa utukufu wake. Ndiye Bwana, Bwana wa harusi. Yuaja sasa,
Mtawala mwenye upendo mwingi,
yuaja sasa,
Jicho litamwona Bwana,
yuaja sasa,
mataifa yatetemeka mbele zake.
Yuaja sasa,
Kuamini kwa jina lake Yesu,
yuaja sasa, Falme zote za dunia hii, ndipo atakapokusimamisha ufalme wa milele, amani milele na furaha milele.
Ni kitambo,
Kitambo kidogo tutashuhudia ujio wake Yesu atakapokomesha falme zote za dunia hii, ndipo atakapokusimamisha ufalme wa milele, amani milele na furaha milele. Yuaja sasa,
mtawala mwenye upendo mwingi,
yuaja sasa,
Kila jicho litamwona Bwana.
yuaja sasa,
mataifa yatetemeka mbele zake.
yuaja sasa,
Kuamini kwa jina lake Yesu.
yuaja sasa,
Kuamini kwa jina lake Yesu.
yuaja sasa.
Ni kitambo,
Kitambo kidogo tutashuhudia ujio wake Yesu atakapokomesha falme zote za dunia hii, ndipo atakapokusimamisha ufalme wa milele, amani milele na furaha milele.
ni kitambo,
Kitambo kidogo tutashuhudia ujio wake Yesu atakapokomesha falme zote za dunia hii, ndipo atakapokusimamisha ufalme wa milele, amani milele na furaha milele.
ni kitambo,
Kitambo kidogo tutashuhudia ujio wake Yesu atakapokomesha falme zote za dunia hii, ndipo atakapokusimamisha ufalme wa milele, amani milele na furaha milele. Mtu asiyefikirika, asiyetazamiwa kamwe, Mungu ameshamtia mafuta kulitawala taifa lake. Zamani zile za kale, Israeli walitaabishwa na Wafilisti. Alitokea shujaa mmoja, jitu kubwa, jina lake Goliati. Alitukana jeshi la mbingu, akatukana taifa lote. Huzuni kubwa ikatawala taifa Israeli, wakahaha kumtafuta wa kumkabili. Jitu, jitu, jitu hilo ni nani sasa wa kumkabili? Jitu hilo mbele yetu, akiporomosha na matusi. Jitu, jitu, jitu hilo ni nani sasa wa kumkabili? Jitu hilo mbele yetu, akiporomosha na matusi. Daudi alipomsikia, wivu wa Bwana ukamchoma, akaamua kumkabili adui huyu asiyetahiriwa. Kwa jina la Bwana aliyemtukana, leo hamtamuona tena. Kwa jina la Bwana aliyemtukana, leo hamtamuona tena. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa jiwe, jiwe moja, jiwe akaliweka kwenye kongeo, kazungusha.
Goliati akadhihaki mkono wa Mungu, hakuona sawa.
Mwisho Goliati chini. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa jiwe, Jiwe moja jiwe akaliweka kwenye kongeo, kazungusha.
Goliati akadhihaki mkono wa Mungu,
Kazungusha,
hakuona sawa.
kaachia Goliati ti.
Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa.
Za Yuda waliinuka, uwanda wote ukalipuka shangwe, jeshi lote likafurahi. Ushindi umepatikana kwa Bwana, ushindi wa Bwana hauhitaji chepeo diri wala upanga. Ushindi wa Bwana yahitajika imani, imani katika Bwana. Za Yuda waliinuka, uwanda wote ukalipuka shangwe, jeshi lote likafurahi. Ushindi umepatikana kwa Bwana, ushindi wa Bwana hauhitaji chepeo diri wala upanga. Ushindi wa Bwana yahitajika imani, imani katika Bwana.
Jiwe,
Jiwe, jiwe, jiwe moja tu halikuhitajika lingine. Jiwe, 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 jiwe moja tu halikuhitajika lingine. Jiwe moja lilitosha kukabili adui huyu asiyetahiriwa. Unapoona imani inayumba, unapoona mateso yanakukabili, una jiwe moja mbele yako, jiwe la kumtosha adui. Jiwe hilo ndilo Yesu pekee, mtandike adui kimya. Unapoona imani inayumba, unapoona mateso yanakukabili, una jiwe moja mbele yako, jiwe la kumtosha adui. Jiwe hilo ndilo Yesu pekee, mtandike adui kimya. Jiwe, jiwe, jiwe moja tu halikuhitajika lingine. Jiwe, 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 jiwe moja tu halikuhitajika lingine. Jiwe, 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 jiwe moja tu halikuhitajika lingine. Kama unanipenda tena jambo la upendo, kama waniheshimu tena jambo uniguse. Kama unanipenda tena jambo la upendo, kama waniheshimu tena jambo uniguse. Wakati ningali ni hai, nipe zawadi nikukumbuke. Usisubiri siku ya kufa ndipo ulete zawadi. Uje unisifu mbele za watu nikisha kulala, tena kutumia gharama nyingi kwenye mazishi yangu. Ingekuwa vyema unipe zawadi yangu ningali ni hai. Nipe zawadi yangu ningali hai, urafiki unoge kati yetu. Ina faida gani kunisifia nikisha kulala wala sisiki? Nipe zawadi ningali hai, iwe kumbukumbu wakati nikikugua unifariji, wema wako uniguse ningali hai. Fungasha zawadi yako niletee nikushukuru, usingoje nikilala tena nikukumbuke. Gharama zote nikishalala vyote ni Wahitaji yatima na wajane, wenye njaa awalishe, ametuagiza Yesu. Tena kwa wahitaji yatima na wajane, wenye njaa awalishe, ametuagiza Yesu. Gharama ya matibabu nikiikosa unilipie, uguswe na shida niliyo nayo, unifae kwenye shida. Nitakushukuru na Baba Mungu atakubariki. Tenda wema ijapo ni kidogo, onesha huruma. Tendo lako moja la huruma halitasahaulika. Nipe zawadi yangu ningali hai, urafiki unoge kati yetu. Ina faida gani kunisifia nikisha kulala wala sisikii? Nipe zawadi ningali hai, iwe kumbukumbu wakati nikiugua unifariji, wema wako uniguse ningali hai. Fungasha zawadi yako niletee nikushukuru, usingoje nikilala tena nikukumbuke. Gharama zote nikishalala, vyote ni kazi bure. Usingoje nikilala tena nikukumbuke. Gharama zote nikishalala, vyote ni kazi bure. Nipe zawadi yangu ningali hai, urafiki unoge kati yetu. Ina faida gani kunisifia nikisha kulala wala sisikii? Nipe zawadi ningali hai, iwe kumbukumbu wakati nikiugua unifariji, wema wako uniguse ningali hai. Fungasha zawadi yako niletee nikushukuru, usingoje nikilala tena nikukumbuke. Gharama zote nikishalala, vyote ni kazi bure. Usingoje nikilala tena nikukumbuke. Gharama zote nikishalala, vyote ni kazi bure. Nipe zawadi yangu ningali hai, urafiki unoge kati yetu. Ina faida gani kunisifia nikisha kulala wala sisikii? Nipe zawadi ningali hai, iwe kumbukumbu wakati nikiugua unifariji, wema wako uniguse ningali hai. Fungasha zawadi yako niletee nikushukuru, usingoje nikilala tena nikukumbuke. Gharama zote nikishalala, vyote ni kazi bure. Usingoje nikilala tena nikukumbuke. Gharama zote nikishalala, vyote ni kazi bure. Ikawa katika majaribu ya Ayubu, alipokuwa kwenye giza la majaribu, majaribu makuu, matumaini yakatoweka. Ikawa katika majaribu ya Ayubu, alipokuwa kwenye giza la majaribu, majaribu makuu, matumaini yakatoweka. Na ndipo Bwana kanena na Ayubu katika upepo wa kisulisuli, akamwambia, tega sikio nikuulize, ulikuwa wapi? Na ndipo Bwana kanena na Misuli, akamwambia, tega sikio nikuulize, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya dunia na vipimo vyake, nilipoifunga bahari kwa milango? Haya sasa sema, haya sasa sema, ulikuwa wapi? Nyota za asubuhi zilipoimba, zilipoimba zote kwa pamoja, ulikuwa wapi?
Tega sikio lako usikie, nitazidi tena kukuuliza hayo yote nilipo ya amuru, wewe ulikuwa wapi? Tega sikio lako usikie, nitazidi tena kukuuliza hayo yote nilipo ya amuru, wewe ulikuwa wapi?
Je, waweza kuziongoza sayari kwa wakati wake na vipimo vyake? Nilipoziweka ghala za theluji. Haya sasa sema, haya sasa sema, ulikuwa wapi? Nyota za asubuhi zilipoimba, zilipoimba zote kwa pamoja, ulikuwa wapi? Na ndipo Ayubu akamjibu Bwana, nilikuwa nimesikia habari zako, kusikia kwa masikio yangu, bali sasa jicho langu linakuona. Na ndipo Ayubu akamjibu Bwana, nilikuwa nimesikia habari zako, kusikia kwa masikio yangu, bali sasa jicho langu linakuona. Hakuna mwingine, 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 mwingine kama Mungu. Hakuna mwingine, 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 mwingine kama Mungu.
Akili zake hazichunguziki kamwe,
Akili zake hazichunguziki kamwe.
Matendo yake yaishangaza dunia,
dunia yote. Matendo yake yaishangaza dunia, dunia yote. Hakuna mwingine, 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 mwingine kama Mungu. Hakuna mwingine, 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 mwingine kama Mungu.
Akili zake hazichunguziki kamwe,
Akili zake hazichunguziki kamwe.
Matendo yake yaishangaza dunia,
dunia yote. Matendo yake yaishangaza dunia, dunia yote. Katika taabu na huzuni zetu, bado Mungu anatawala. Tumwamini, tumtegemee, tumtwike fadhaa zetu, ndiye mtawala. Katika taabu na huzuni zetu, bado Mungu anatawala. Tumwamini, tumtegemee, tumtwike fadhaa zetu, ndiye mtawala. Katika taabu na huzuni zetu, bado Mungu anatawala. Tumwamini, tumtegemee, tumtwike fadhaa zetu, ndiye mtawala. Katika taabu na huzuni zetu, bado Mungu anatawala. Tumwamini, tumtegemee, tumtwike fadhaa zetu, ndiye mtawala.
Twaimba, twahubiri, twayashangaa matendo aliyotenda Mungu, kweli hayatamkiki. Alivyoitanda nchi kavu na bahari, anga lote, akaamuru iwepo milima nayo mabonde. Nafsi yangu imba sifa kwake Yehova, ametukuka ni Bwana. Twaimba, twahubiri, twayashangaa matendo aliyotenda Mungu, kweli hayatamkiki. Alivyoitanda nchi kavu na bahari, anga lote, akaamuru iwepo milima nayo mabonde. Nafsi yangu imba sifa kwake Yehova, ametukuka ni Bwana. Astahili sifa Baba Mungu aliyenena vyote vikawa, astahili kuabudiwa yeye, viumbe vyote vikimsujudu, dunia yote inyamaze tunapomsifu Bwana. Kila kiumbe kwa lugha yake kimrudishie sifa. Wanadamu wasipomsifu, mawe yatamsifu. Mbinguni, duniani, sifa zake zavuma. Bwana ni Bwana wa mabwana, astahili sifa ibada. Kila goti na lipigwe, tumwabudu ni Mfalme. Mbinguni wanaimba takatifu, mtakatifu, wasujudu wasema, Bwana na atukuzwe. Wenye mwili wote tumfanyie ibada Mungu wetu aliyeyafanya mabara yote. Tumwabudu ni Mungu yule wa jana, leo na kesho, tutamsifu ni Bwana. Mbinguni wanaimba takatifu, mtakatifu, wasujudu wasema, Bwana na atukuzwe. Wenye mwili wote tumfanyie ibada Mungu wetu aliyeyafanya mabara yote. Tumwabudu ni Mungu yule wa jana, leo na kesho, tutamsifu ni Bwana. Astahili sifa Baba Mungu aliyenena vyote vikawa, astahili kuabudiwa yeye, viumbe vyote vikimsujudu, dunia yote inyamaze tunapomsifu Bwana. Kila kiumbe kwa lugha yake kimrudishie sifa. Wanadamu wasipomsifu, mawe yatamsifu. Mbinguni, duniani, sifa zake zavuma. Bwana ni Bwana wa mabwana, astahili sifa ibada. Kila goti na lipigwe, tumwabudu ni Mfalme. Astahili sifa Baba Mungu aliyenena vyote vikawa, astahili kuabudiwa yeye, viumbe vyote vikimsujudu, dunia yote inyamaze tunapomsifu Bwana. Kila kiumbe kwa lugha yake kimrudishie sifa. Wanadamu wasipomsifu, mawe yatamsifu. Mbinguni, duniani, sifa zake zavuma. Bwana ni Bwana wa mabwana, astahili sifa ibada. Kila goti na lipigwe, tumwabudu ni Mfalme. Sifa zake tutazihubiri, ziende na zivume kote, Ziende na zivume kote, mbingu nchi zikiitikia, kabila, lugha, jamaa, wajue Mungu ndiye mfalme. Na ashukuriwe Mungu Baba kwa pendo lisilo kipimo. Ahimidiwe Bwana, ni mwingi wa rehema, kwani angeweza kuwaumba wengine, nasi akatukatalia mbali kwa sababu ya maovu yetu. Hata hivyo kwa rehema zake akamtuma mwana wake pekee azichukue dhambi tulizotenda. Ashukuriwe Mungu. Na ashukuriwe Mungu mwingi wa pendo, mwingi wa fadhili, tungali tu wakosaji, alitupenda akatoa maisha. Lugha haziwezi kueleza pendo hili, hakuna wema tulotenda, tumekombolewa bure.
Mungu ni pendo na mwingi wa huruma, ashukuriwe. Hakuna mwenye dhambi hata mmoja aliyekataliwa naye.
Sijawahi ona upendo wa namna hii, ashukuriwe Mungu. Dhambi ni mauti kwa kosa moja alilotenda Adamu. Hakuna ondoleo la dhambi binadamu. Mungu akafanyika mwili atufie, kisa cha ajabu, walio wake wakamzomea, wakamdhihaki. Kama wewe ni mwana wa Mungu, jiponye nafsi kwa kupigwa kwake na kutemewa mate, ukombozi wetu wapatikana. Na ashukuriwe Mungu mwingi wa pendo, mwingi wa fadhili, tungali tu wakosaji, alitupenda akatoa maisha. Lugha haziwezi kueleza pendo hili, hakuna wema tulotenda, tumekombolewa bure.
Mungu ni pendo na mwingi wa huruma, ashukuriwe. Hakuna mwenye dhambi hata mmoja aliyekataliwa naye.
Sijawahi ona upendo wa namna hii, ashukuriwe Mungu. Na ashukuriwe Mungu mwingi wa pendo, mwingi wa fadhili, tungali tu wakosaji, alitupenda akatoa maisha. Lugha haziwezi kueleza pendo hili, hakuna wema tulotenda, tumekombolewa bure.
Mungu ni pendo na mwingi wa huruma, ashukuriwe. Hakuna mwenye dhambi hata mmoja aliyekataliwa naye.
Sijawahi ona upendo wa namna hii, ashukuriwe Mungu. Kwenye ufalme wa Wamedi Waajemi walimfanyia fitina Danieli, wakapitisha sheria ya mtego kwamba akionekana Mwa simba. Mfalme Dario hakujua njama hizi, mtu wa Mungu akatupwa tunduni mwa simba. Kwenye ufalme wa Wamedi Waajemi walimfanyia fitina Danieli, wakapitisha sheria ya mtego kwamba akionekana akimuomba Mungu ashikwe atoswe tunduni mwa simba. Mfalme Dario hakujua njama hizi, mtu wa Mungu akatupwa tunduni mwa simba. Alfajiri na mapema Mfalme Dario alitaka ajue, je, Danieli yu hai? Akaita Danieli mtu wa Mungu, je, Mungu unayemwabudu amekuokoa?
Usiku kucha Danieli hajaguswa na simba, malaika wa Bwana walimzingira,
wakafumba makanywa hatari ya simba. Maadui wako wanapokuinukia, mtetezi wako yupo, ni Mungu aishiye. Kwenye jaribu hatari kuokoa, kwenye jaribu hatari kuokoa. Mfalme Dario alifurahi mno, akamtukuza Mungu wa Danieli. Huyu ndiye Mungu wa kuabudiwa. Sikia nikuambie, umtumaini Mungu ni mtetezi wako na mkombozi wako. Wabaya wa Danieli wakatupwa tunduni, shimo walilochimba walitumbukia wao. Mfalme Dario alifurahi mno, akamtukuza Mungu wa Danieli. Huyu ndiye Mungu wa kuabudiwa. Sikia nikuambie, umtumaini Mungu ni mtetezi wako na mkombozi wako. Wabaya wa Danieli wakatupwa tunduni, shimo walilochimba walitumbukia wao. Alfajiri na mapema Mfalme Dario alitaka ajue, je, Danieli yu hai? Akaita Danieli mtu wa Mungu, je, Mungu unayemwabudu amekuokoa?
Usiku kucha Danieli hajaguswa na simba, malaika wa Bwana walimzingira,
wakafumba makanywa hatari ya simba. Maadui wako wanapokuinukia, mtetezi wako yupo, ni Mungu aishiye. Kwenye jaribu hatari kuokoa, kwenye jaribu hatari kuokoa. Alfajiri na mapema Mfalme Dario alitaka ajue, je, Danieli yu hai? Akaita Danieli mtu wa Mungu, je, Mungu unayemwabudu amekuokoa?
Usiku kucha Danieli hajaguswa na simba, malaika wa Bwana walimzingira,
wakafumba makanywa hatari ya simba. Maadui wako wanapokuinukia, mtetezi wako yupo, ni Mungu aishiye. Kwenye jaribu hatari kuokoa, kwenye jaribu hatari kuokoa. Maadui wakitaka kukuangamiza, yupo Mungu ndiye mtetezi. Msaada wako utatoka kwa Bwana. Mungu yupo atawapiga adui zako. Maadui wakitaka kukuangamiza, yupo Mungu ndiye mtetezi. Msaada wako utatoka kwa Bwana. Mungu Atawapiga adui zako. Acheni Mungu aitwe mfalme wa wafalme, hakuna mwingine kama yeye na hatakuwepo. Ni nani zaidi kati ya Mungu na Baali? Mashindano kati ya Eliya na manabii wa Baali. Ni Mungu yupi atashuka ajibu maombi? Yupo Mungu aliye hai asiyesinzia, aliyeumba mbingu nchi, Mungu wa miungu. Acheni Mungu aitwe mfalme wa wafalme, hakuna mwingine kama yeye na hatakuwepo. Ni nani zaidi kati ya Mungu na Baali? Mashindano kati ya Eliya na manabii wa Baali. Ni Mungu yupi atashuka ajibu maombi? Yupo Mungu aliye hai asiyesinzia, aliyeumba mbingu nchi, Mungu wa miungu. Nabii Eliya akajenga madhabahu ya Mungu, manabii wa Baali nao wakajenga madhabahu. Manabii wa Baali wakafanya dua ili moto ushuke, wakapiga makelele wakimlilia Baali, kutwa nzima waomboleza, wala moto hautokei. Acha Mungu aitwe Mungu, atawala mbingu nchi. Nabii Eliya aliomba, mara moto ukatokea. Je, ni Mungu yupi abudiwe? Ni Bwana wa mabwana. Mkumbuke ilitabiriwa, watakuja watu kwa jina la Yesu wahubiri, tuwapambanue. Watakuja makristo wa uongo, jihadhari nao, wakifanya miujiza mingi, kumbe ni mbwa mwitu. Tazama, watawapotosha hata wateule. Wenye hekima peke yao watawatambua, wakikataa madanganyo na maasi yao. Mkumbuke ilitabiriwa, watakuja watu kwa jina la Yesu wahubiri, tuwapambanue. Watakuja makristo wa uongo, jihadhari nao, wakifanya miujiza mingi, kumbe ni mbwa mwitu. Tazama, watawapotosha hata wateule. Wenye hekima peke yao watawatambua, wakikataa madanganyo na maasi yao. Nabii Eliya akajenga madhabahu ya Mungu, manabii wa Baali nao wakajenga madhabahu. Manabii wa Baali wakafanya dua ili moto ushuke, wakapiga makelele wakimlilia Baali, kutwa nzima waomboleza, wala moto hautokei.
Mungu aitwe Mungu atawalaye mbingu nchi. Nabii Eliya aliomba, mara moto ukatokea. Je, ni Mungu yupi aabudiwe? Ni Bwana wa mabwana. Nabii Eliya akajenga madhabahu ya Mungu, manabii wa Baali nao wakajenga madhabahu. Manabii wa Baali wakafanya dua ili moto ushuke, wakapiga makelele wakimlilia Baali, kutwa nzima waomboleza, wala moto hautokei. Acha Mungu aitwe Mungu atawalaye mbingu nchi. Nabii Eliya aliomba, mara moto ukatokea. Je, ni Mungu yupi aabudiwe? Ni Bwana wa mabwana. Ibada ya sanamu ni chukizo, tena ni kufuru kwa Mungu. Hasira ya Bwana ni juu ya waabudu wa sanamu. Ibada ya sanamu ni chukizo, tena ni kufuru kwa Mungu. Hasira ya Bwana ni juu ya waabudu wa sanamu. Wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza kwenye ufalume wa Mungu, ufalume wa mbinguni. Wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza kwenye ufalume wa Mungu, ufalume wa mbinguni. Ufalume wa Mungu umefanana na mwenye shamba mmoja aliyekwenda shambani na wakulima kwa mapatano ya dinari moja. Ufalume wa Mungu umefanana na mwenye shamba mmoja aliyekwenda shambani na wakulima kwa mapatano ya dinari moja. Saa ya ujira ilipowadia, alianza kuwalipa wale wa jioni, kisha wa mchana na ndipo wa asubuhi, kwa mapatano ya dinari moja. Saa ya ujira ilipowadia, alianza kuwalipa wale wa jioni, kisha wa mchana na ndipo wa asubuhi, kwa mapatano ya dinari moja.
Ndipo wale wa asubuhi nao wakalalama, mbona tumefanya kazi kutwa nzima na jua kali sana? Kwa nini tulipwe sawasawa na wa mchana na wa jioni? Oh, ndipo wale wa asubuhi wakalalama, mbona tumefanya kazi kutwa nzima na jua kali sana? Kwa nini tulipwe sawasawa na wa mchana na wa jioni?
Mwenye shamba kasema, si wadhulumu rafiki, tulipatana kwa dinari moja, dinari moja, dinari moja, tulipatana kwa dinari moja. Mwenye shamba kasema, si wadhulumu rafiki, tulipatana kwa dinari moja, dinari moja, dinari moja, tulipatana kwa dinari moja.
Haijalishi ni wakati gani ndugu, umedumu sana shambani mwa Bwana. Wapo wengi watakaoitwa na Yesu saa za mwisho, dakika za mwisho, ndipo wote tutakapopokea ujira, uzima milele, ujira wetu Kristo akirudi. Uzima milele, ujira wetu Kristo akirudi. Haijalishi ni wakati gani ndugu, umedumu sana shambani mwa Bwana. Wapo wengi watakaoitwa na Yesu saa za mwisho, dakika za mwisho, ndipo wote tutakapopokea ujira, uzima milele, ujira wetu Kristo akirudi. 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 Uzima milele, ujira wetu Kristo akirudi.
Lakini tulikubaliana dinari moja, si wadhulumu.
Lakini muda si unaangalia na wewe.
Haijalishi.
Jamani hapana, hii hapa. Hii moja.
Jamani.
Hii moja hapana.
Dinari ni moja tu.
Mimi sijaridhika bana.
Dinari ni moja.
Sijaridhika, hii haifai bwana.
Dinari ni moja.
Kuanzia asubuhi jamani.
Dinari ni moja. Ya.
Yaani mimi siondoki hadi uniongeze.
Hamna. Dinari moja, dinari moja mama.
Yaani tangia asubuhi nije tangia
Mama, haijalishi ni wakati gani. Dinari ni moja tu.
Ah, ni uonevu bwana. Ni uonevu.
Mama hata na hii mimba yake.
Haina shida. Dinari ni hii.
Ni mjamzito huyu.
Haijalishi, haijalishi.
Haipendezi.
Haijalishi mama. Acha kelele.
Kama ni hivyo mimi nitamwongeza.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Hapana, siwezi, mimi Msamaria, imekuwaje wewe kuniomba maji? Hapana, siwezi, mimi Msamaria, imekuwaje wewe kuniomba maji? Wewe Myahudi, mimi Msamaria, hatuna ushirikiano na tena hatuchangamani. Yesu kajibu, kama ungelimjua akuombaye maji, ungelimuomba maji wewe, naye angekupa maji ya uzima yaliyo hai ya kukata kiu milele. Kama ungelimjua akuombaye maji, ungelimuomba maji wewe, naye angekupa maji ya uzima yaliyo hai ya kukata kiu milele. Kisima cha uzima ni Yesu Bwana, maji yenye uhai ni neema ya Bwana. Kisima cha uzima ni Yesu Bwana, maji yenye uhai ni neema ya Bwana, yanayotakasa maisha yetu, oh, yanatuimarisha, yanayotakasa maisha yetu, oh, yanatuimarisha. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, anatakasa dhambi zetu. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, anatakasa dhambi zetu. Yesu anayo maji ya uzima, kila anywe hayo maji haya uzima yatabubujisha uzima ndani yake. Aliye na kiu aje, aje anywe maji bure. Maji hutolewa bila fedha, maji hutolewa bila fedha, yanaburudisha, Nguvu walochoka, walokata tamaa, Yesu anawaita, mje kisimani, mnywe maji bure. Yesu anawaita, mje kisimani, mnywe maji bure. Yesu aweza kukausha kiu ya dhambi, wenye dhambi njooni kisimani, maji ya uhai, neno lililo hai. Yesu ni uhai, Yesu aleta uhai. Tena ni chemi chemi isiyokauka, njoo unywe maji siku zote. Kisima cha uzima ni Yesu Bwana, maji yenye uhai ni neema ya Bwana. Kisima cha uzima ni Yesu Bwana, maji yenye uhai ni neema ya Bwana, yanayotakasa maisha yetu, oh, yanatuimarisha, yanayotakasa maisha yetu, oh, yanatuimarisha. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, anatakasa dhambi zetu. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, anatakasa dhambi zetu. Haleluya, haleluya, wamtumainio Bwana ni kama mlima, mlima wa Sayuni, hautatikisika, wakaa milele. Haleluya, kama mlima Sayuni, kama mlima Sayuni. Haleluya, tumtegemee Yesu, Mungu ndiye kimbilio, tena ni ngome yetu. Haleluya, tumtegemee Yesu. Umtumaini Mungu, umtumaini Mungu, yeye ni mwamba wa kale, msingi ulio imara. Umtumaini Mungu, haleluya, haleluya, wamtumaini Bwana, wamtumaini Bwana. Hawatatikisika, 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 hawatayumbishwa, watakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake. Haleluya, haleluya, amen. Watakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake. Haleluya, haleluya, amen. Haleluya, haleluya, wamtegemeao Mungu ni ngome imara, msingi wa kweli hautayumbayumba, wadumu milele. Haleluya, kama mwamba imara, kama mwamba imara. Haleluya, Yesu ni ngao yetu, siku zote tegemee, yeye ni mshindi wako. Haleluya, Yesu ni ngao yetu. Umtumaini Mungu, umtumaini Mungu, yeye ni mwamba wa kale, msingi ulio imara. Umtumaini Mungu, haleluya, haleluya, wamtumaini Bwana, wamtumaini Bwana. Hawatatikisika, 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 hawatayumbishwa, watakuwa kama Haleluya, amen. Watakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya